Usindikaji ni nini? Usindikaji ni mchakato au kitendo cha kuweka vitu kwa namna maalum ili vikae kwa muda mrefu bila kuharibika. Hiyo ndo maana halisi ya usindikaji. Kuna vitu vingi vinavyoweza kusindikwa kama vile nyama, samaki, maziwa, matunda aina mbalimbali, zabibu, maembe, machungwa na kadhalika. Okay, sawa. Sasa tumeshaona nini maana ya usindikaji. Leo nimekuja kukuelezea namna ya kusindika mbilimbi. Umeona mbilimbi ni kama hizo, nikazichuma kama hivyo unavyoona hapo. Nimezichuma vibilimbi zangu nikaziosha na nikaanza kuzimenya, kutoa zile nani za katikati na kuanza kuziweka kama hivyo, naweka kwenye beseni kama hilo. Hizi mbilimbi sio sharti kwako zioze, unaweza ukazifanya kama anavyofanya mimi. Alafu baadaye nitakwambia ufanyie nini ukishamaliza kufanya hivi. Hii ni njia mojawapo ya kutunza mbilimbi zisiharibike. Nimefanya hivi, nafahamu watu wengi wenye miti ya mbilimbi huwa hadi zinaharibika. Kwa hiyo leo nimekuja kukuletea namna sahihi ya kutunza mbilimbi. Hapo nimeshazikata zote, nimezimenya safi kabisa. Simenyi kwa nini? Nazikata katikati, nakata kichwa kule, alafu nakuja kuchukua ndoo yangu safi kama hiyo unavyoiona hapo. Hapo naweka chumvi chini, alafu kisha naweka mbilimbi zangu. Nadhani unaona ninavyofanya. Huku ndo kunaitwa kusindika. Kusindika ni kurefusha maisha kwa bidhaa fulani. Hapo nimeweka tena chumvi katikati na nimeweka tena mbilimbi. Na juu namalizia chumvi. Umeona nilivyofanya hivyo? Karibu sana kwenye darasa letu la usindikaji, utajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo hizi mbilimbi zikishasindikwa hapo, baadaye unakwenda kutengenezea kitu chochote unachotaka wewe. Achari ya mbilimbi, pilipili ya mbilimbi. Naona hapa naziosha na maji, baada ya siku kadhaa naziosha na maji tayari kwa kwenda kutengeneza. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga na imani umejua namna gani mbilimbi inasindikwa. Ni kuikata, kukata vichwa, kuweka kwenye ndoo, kisha unaweka sukari, chumvi, sio sukari, sorry, chumvi, unaifunika kwenye ndoo kabisa. Karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga. Bye bye.